Kutokana na process sasa hivi kuna project nyingi sana kwanza tumeziandaa.
Okay.
Kwa hiyo hizi project tunazozifanya tukiweza kuzifanikisha kwanza hizi project, mbona kila kitu kitakaa sawa tu, uongozi mzima. Naweza nisiwe mimi manager. Kuna watu kibao wanatusupport ambao wanastahili kabisa, unamuona hata mimi mwenyewe naona mimi hapana, huyu ndo anafaa kuwa manager.
Okay.
Mimi nina position yangu najua niko hapa.
Okay.
Ila kwa support yani kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kid niko naye.
Okay.
Niko naye.
Sawa. Kid mara nyingi uko naye, MK mara nyingi uko naye, na wana kibao uko nao. Ila leo hapa mimi kwenye hii exclusive natamani umshauri neno moja MK, lakini pia umshauri neno moja Kid. Tuanze na MK hapo ambaye yuko pembeni yako kabisa na anakusikiliza vizuri na anakutazama kwa ukaribu. Hebu tumpe ushauri kwanza.
MK.
Yeah.
Ushauri mwanangu.
Yeah.
Niwe mwana au niwe?
Tunashinda naye alafu ananiambia ushauri.
Anawaza, ni mshauri ni.
Namwambia niwe mwana. Unajua mtu, unajua ushauri ni mtu ambaye anaamua, unajua, kwa sababu sio kila mtu anakupa ushauri kaka.
Ushauri kila kitu kwa sababu tunapoishi.
Mwingine anaishia kukwambia tu afu anakuacha.
Okay.
Kuna kuambiwa na kupewa ushauri.
Okay.
Ndio maana naambia niwe mwana.
Sasa tumshauri au tumwambie tu?
Ndio maana nikiwa mwana, nikiwa mshikaji, yani nikiwa mwana kweli kweli, unajua nitamshauri.
Okay.
Lakini nikiwa mshikaji tu kupita pita nitamwambia tu.
Lazima umwambie tu. Sasa huyu ni mwana kabisa, tumshauri sasa.
Itabidi nimshauri. Wanangu wana kipaji kikubwa sana kwanza wote wawili.
Okay.
Alafu mimi nawaamini kwa 100%. Kikubwa mimi ushauri wangu, huu ushauri nawapa wote wawili.
Okay.
Ushauri wangu mimi waendelee kukaza kwa sababu wanajua wapi tulipotoka. Kila mmoja anajua wapi tulipotoka.
Okay.
Kaka. Kwa hiyo cha msingi waendelee kukaza kwenye ile game. Yaani kwa sababu wana vipaji vikubwa, mimi nawaamini yani.
Okay.
Kuna sehemu mimi yani kuna mtu mwenyewe hata ukisema sasa hivi umweke Unju, umweke nani akae wasikilize, mwenyewe atasema kuna kitu hapa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawaamini sana. Unaona mwanangu hapa anakuambia namkubali Toxic. Hata Toxic mwenyewe akikaa akimsikiliza anaona dogo vipi? Hem kaa mpita hapo.
Okay.
Hivyo yani.
Kwa hapo wana ni wamekosa fame tu na kusikilizwa sana.
Muda kaka.
That's why it's
Alafu muda wa Mungu ndo sahihi.
Okay.
Fame inakuja tu. Kaka kuna ngoma inakuja inaitwa Fame ya Kid hapa.
Oh yeah.
Nafikiri utamuelewa vizuri.
Okay. Okay. Kuna namna kama hapa sijamuelewa bado.
Yaani utamuelewa vizuri bado. Bado kaka.
Nimekubali sana hiyo sentensi bana.
Kuna project nyingi sana yani bado.
Okay.
Stay tuned bro. Take a pill, chill wanakwambia.
Oh yeah. Nakubali sana bana. MK.
Wow.
Bana, project umesema kuna project inakuja.
Pu, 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 pu.
Gani hiyo?
Project inakuja hapa ni mbele kwa mbele.
Kwa nini mbele kwa mbele?
Ni mbele kwa mbele kwa mna tulipoanza ile dream ya darasa la pili tumekuja kuifanya 2026.
Oh yeah.
Darasa la pili ilikuwa 2005, 2005, 2000 na sio tena la pili, 2005 sio 2004, imekuja kuwa 2026. Ni dream ilikuwepo.
Kuna miaka hapo kama 21 hivi 22.
Kuna miaka kama 21 hivi 22. Na maana ni miaka yote ilikuwa ni vitu vinaandaliwa. Sasa kila baada ya wiki ilitakiwa nipandishe chuma, lakini kwa mazingira ya kikazi ya maisha mengine nje na mziki, mwezi wa sita uwaga ni mwezi wetu kidogo umetutight kidogo kwa professional shughuli ninazopiga. By the way, nataka niwapandishie audio moja ya mbele kwa mbele na kideo chake soon. Nadhani kideo chake ana shoot the baddest director in TZ. Sizungumzia wa Arusha, nazungumzia wa TZ.
Okay. Nani huyo?
Yeah. Stray kodi, stray. Lakini kuna the baddest director sasa hivi hapa TZ anawasumbua, si kwa azima Mponda sijui wapi. Analeta noma vibaya mno. Kwa hiyo ndo tunashoot naye mbele kwa mbele.
Okay.
Mbele kwa mbele namaanisha pale nilipotokea nikiwa na ile dream. Nilikwambia nilikuwa natembea na dream, lakini ambacho ilikuwa ni kitu mama alinifundisha kwamba kile kitu ulichoambiwa nacho unatakiwa uishi nacho.
Okay.
Lakini nikawa na ile mama yupo, natakiwa nitengeneze maisha mengine, kwa sababu ningeuanza ule mziki wakati ule hata aliyekuwa ananilipia ada asingenilipia, kwa sababu mentality na psychology yake ni mtu mzima, nilikuwa mdogo, haikuwa na ile convincing power ya kimtu mzima kumconvince. Kwa hiyo nikasema nachomconvince alipe hii ada. Hii ada ilipe.
Okay.
Alafu hizo siku za mbele mziki tutaufanya kwa kuwa ni kitu Mungu ameniwekea tokea nikiwa mdogo, sijielewi vizuri. Napenda mziki, naandika mziki, hata maneno siyajui kuyaunganisha vizuri, ila nayapenda, tunapenda nikiwa mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo mbele kwa mbele imekuwa ni project ya kwamba baada ya mchana kweupe kwamba Mimi naona kila kitu clean. Sijui lakini mimi naonaje? Ila kila kitu naona kweupe. Kweli vile kila kitu naona kweupe.
Ah, okay.
Kila kitu naona kweupe. Sasa hivi nawaambia ni mbele. Sasa hiyo mbele, by the way, nina EP inakuja ambaye track ya kwanza ni Mchana Kweupe, Mbele kwa Mbele. By the way, tuna track nyingine inaitwa Nyaya, kuna track nyingine inaitwa Tactics, tuna track inaitwa Energy, tuna track inaitwa She Want to Party. Yeah.
Oh yeah.
She want to party with a nigga like me?
Nigga, for real. Kwa hiyo tuna makombora kadhaa, yote yanatakiwa atoke mwaka huu. Ikiwezekana kabla mwaka huu tutoe na album. Kwa maana project zimekuwa ni nyingi mno, nyingi.
Ah.
Vitu mtakaa ndani mtaoza.
Chini ya maji hivi na track kama chini ya maji tuna track kama 50.
Ah, okay.
Na track kama 25 imerekodi Fekeche.
Ziko pale.
Fekeche the baddest producer. Tunakubali production za sehemu nyingine, lakini tunafanya sana na Fekeche kwa sababu tuna chemistry na Fekeche. Ndio kwa maana Mchana Kweupe umeona ni huko huko, na hata Mbele kwa Mbele ni yeye.
Okay.
Hata kwenye hii EP track almost zote, labda yeye baadhi ya track atakazotaka kushare na maproducer wengine.
Ah, okay. Hebu tumwambie neno moja bana Fekeche hapa nakutazama.
For real, I say Fekeche. Fekeche kwanza ana roho yake. Alafu nikwambie kitu, mnaposikia sikia huko Fekeche, Fekeche, Fekeche.
Beat kubwa.
Kubwa.
Yaani mnaposikiaga wewe jomba huko hivi. Si pale wasanii tunaenda na sanaa yetu, lakini kuna productions. Mimi hapa hivi original kabisa, yani ile street naishi town, niko Ilboru, Mianzini, Sakina ndo mitaa yangu sana. Lakini the original sehemu ambapo nimelilia na kuchezea matope ni Usa River. Lakini mazingira ya Usa River yote ya kuwa supportive kwenye mziki, kupanda paka Tengeru, maji ya chai hayajakaza. Lakini kila dundo tunalogonga na Fekeche tunakaa tunapeana idea. Alafu sasa yule jamaa sijui mikono yake ina nini wazee. Yule jomba akigusa hivi, wewe kwani mabiti yangu unasikiaje?
Beat kubwa.
Kweli ndo maana ya beat kubwa eh?
Central Cee mwenyewe akisikia atauliza wewe producer ni nani?
For real. For real, for real, for real.
Central Cee mwenyewe kwa sababu hizo drill zinazogonga mzee.
For real.
Oh, yule jamaa kakamilika.
For real. Alafu Fekeche anajua mziki, hajakremu mziki.
Mwalimu.
Mziki ambao unaufanya hamna mtu anafanya hapa Chuga wala hapa TZ.
Ah, okay.
Mwalimu wa muziki.
Ya, hamna mtu anafanya, lakini mimi na Fekeche tumekaa kwa ile art yangu, yeye akaiboresha katika in terms of production. Hata tunapo sound, tuna sound katika mazingira ya tofauti. Kwa hiyo hizo Fekeche Fekeche mtaani ndo zimeanza eti.
Ah, okay.
Bado zitakuwa nyingi sana, yani kila mahali kwenye sample tofauti ya mziki, dancehall, hip hop, mpaka kwaya utaanza kumsikia. Mna Fekeche mikono yake inagusa vibaya mno, siongei uongo.
Ah, okay.
Dakika 5 za Fekeche mnaweza mkatengeneza beat mbili hata kali za hit song.
Mikono michafu.
Nakubali na ni hit song hizo tunazungumza sasa.
Mikono michafu.
For real, ni hit song.
Okay, hiyo Mbele kwa Mbele ni ngoma ambayo inaongelea nini?
Mbele kwa Mbele ni ngoma inayozungumzia kwamba katika hali yoyote unatakiwa uende mbele, unatakiwa uangalie mbele katika mazingira yoyote utakayokutana nayo kwenye maisha, unatakiwa uende mbele.
Okay.
Unajua sababu gani? Kwa sababu ile saa inavyoenda mbele hauwezi kurudisha kitu cha aina yoyote pale.
Ah, okay.
Kuanzia sekunde ya tarehe na siku husika na mwaka husika. Huu mwaka, sekunde hii tunayozungumzia hapa sasa hivi ya mwaka 2026, tarehe kama ya leo, itakurudia tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata kila kitu tunachokifanya tujue baada tu ya kukifanya kitu, usifikirie tena huko nyuma. Ni mbele, ni mbele kwa mbele. Baada ya mchana kweupe ni mbele kwa mbele. Baada ya kukaa bila kukimbizana na ndoto yangu miaka mingi, karibia miaka 20, sasa hivi ndo ninawaambia kweupe. Kwa hiyo ni mbele kwa mbele. Yaani ni mbele. Watu wajipange sana. Alafu kama kuna watu wakitusikia wanakereka, yani wajiandae, watapata BP.
Hiyo ni toka blood pressure sasa.
Si tumesema ukweli kwamba watu watapata BP kwa maana kuna vitu, yani kila mtu afanye mziki na mashabiki wajitahidi kusikiliza mziki wetu wote, kwa kuwa sisi ni watu wao. Mimi ni Mtanzania, mimi ni Chalio wa Chuga. Ni mziki wangu, naleta tu mziki wa staili hii, lakini roots zote unazisikia ni za town. Kwa hiyo nataka mashabiki wasikie kitu, wafyonze kitu, wa feel the energy.
Oh, yeah. Okay, hebu tupe radha ya mistari Mbele kwa Mbele. Ikoje ngoma?
Yeah, mwendo ni mbele.
Mbele kwa mbele, mbele mbele yao kwa mbele mbele, mbele kama mbele, mbele sio kichele, mbele ya muda sana, mwendo ni mbele. Mbele kwa mbele, mbele mbele yao kwa mbele mbele, yani mbele kima mbele, mbele sio kichele, mbele ya muda sana, akili mbele, macho mbele, sina ndele na bless za ja pekee, tunapaa anga zao kama ndege, paka kilambo kwenye nenge.
Nakubali sana bana. Tumalize. So hiyo project inatoka lini umesema?
It project ni ya leo.
Okay.
Nadhani Kenzo bana, Kenzo ndo mtu anayeshughulika na hizi mambo zote sana sana za mambo yangu ya digital ya nini ya nini.
Ma digital zote.
Director Kenzo ndo muhusika by this sasa hivi afanye masuala ya director sana, ya production sana, lakini ndo yuko nyuma ya mimi in terms of mambo mengi sana hapa nyuma, kila kitu, yani ni almost vitu vyote yuko director Kenzo.
Okay.
Yeah.
Sawa, neno la mwisho bana kwa mashabiki zako, afu utampatia Mike pia mwanetu hapo Kidi na yeye atoe neno la mwisho, tunaua mchezo.
Tunawakaribisha sana. Kwanza nashukuru sana mashabiki zetu kwa kutupokea kwenye Mchana Kweupe. Mchana Kweupe mmetupokea vizuri sana, tumeenjoy. Track leo ina siku ya 5 sijui, ndio track yetu ya kwanza ya upande wangu mimi ya kwanza by the way, na siku ya 4 hivi, lakini na kama watu 400 900 hivi huko TikTok kidogo imechangamka huko wapi. Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki zangu na watu wote walionipokea, mashabiki wa watu wengine, lakini ndio hivyo nitawakwara. Nashukuru sana kwa kuipokea Mchana Kweupe. Sasa mbele kwa mbele nakuja, inamaanisha movement. Mbele kwa mbele ni movement ya kila kitu kitakachoendelea mbele, na ni movement ya kila mtu anavyoishi. Kwa maana ulivyoamka jana, leo ulivyoamka ni mambo mengine ya jana huwezi kubadilisha. Ya jana yameshakuwa ya jana, ya zamani yashakuwa ya zamani, mambo ni mbele kwa mbele. Machali wa itauni huaga ni mbele kwa mbele, ndio kwa maana yenyewe unakuta kuna maniga ni wavuvi. Ni mbele, watu wanataka waende mbele.
Si ndio?
Yeah.
Nakubali sana. Mwanetu Kidi, tumalize neno la mwisho bana.
Yeah. Mimi nataka nitoe shukrani kwa mashabiki zangu wote, pia kwa familia, marafiki na wote ambao wananipa support kwenye kazi yangu, wote ambao wananifuatilia. Kama hujafuatilia, kama bado hujaangalia Mchana Kweupe, please ingia YouTube, ingia kila sehemu kwenye platform zote utaipata Mchana Kweupe.
Platform zote.
Pia na ngoma zangu nyingine, kuna Way Up, nipo na Fake na Udani Gang, kuna We Come and We Go,
Okay.
Yeah.
kuna Mama. Kwa hiyo mnaweza mkajaribu kuniangalia hapo. I got love for you guys. Subirini kizuri kingi kinakuja kwetu.
Okay.
It's a medication sound.
Usisahau kushare, kulike, kusubscribe account zetu. Ndo Wanisa wapya, alafu ni wabaya vibaya mno.
Okay. Ndo wa nini?
Ndo wabaya vibaya.
Umesema wa nini?
Ndo Wanisa wapya.
Ndo wasanii.
Wasanii wapya.
Na meneja hapo apewe bana, tumalize na meneja. Meneja akiona mnachana anafurahi, si ni kama vile meneja unatamani hata na ungekuwa unajua kuchana eh?
Bro. Unaona?
Okay, music is life.
Bro, mimi yani muziki uko kwenye yangu.
Okay.
Kabisa ni kitu changu, sema tu mimi sichani.
Okay. Well, okay.
Ila mimi nakuweka kwenye mstari. Ila sio mchambuzi kama wala nani nani sijui nani. Mimi sio mchambuzi.
Bana, sio kwa kama hapo, bana, mchambuzi fulani.
Kwanza mimi nashangaa wachambuzi sasa hivi wametokea wapi? Najua wachambuzi wanachambua mpira tu. Sasa hivi kuna wachambuzi mpaka wasanii, mimi sijui wametokea wapi. Okay, neno langu mimi moja la mwisho tu. Mashabiki, ndugu zetu, naomba mwasupport ndugu zangu. Kwa sababu hiki unachokisupport hautojutia. Unajua kuna bidhaa inakuja kwako, lakini kuna bidhaa ambayo baadaye unaweza ukajutia. Unajua kuna dukani ukanunua hata kitu lakini baadaye ukaona sasa hiki kitu mbona hivi sikujua hivi.
Okay.
Lakini bidhaa hii ni bidhaa iliyokamilika.
Okay.
Watu wa support.
Okay.
Wa support kabisa, watapata chakula cha roho kiko hapa.
Si ndio?
Muziki ni chakula cha roho bro.
Okay.
Watu watapata chakula cha roho, wa support ndugu zangu. Na vitu vingi vinakuja. Kuna fame inakuja ya Kidi. Umesikia kuna mbele kwa mbele na leo tunaipandisha. Kuna fame inakuja ya Kidi soon.
Okay.
Yeah, yani within a month ngoma inatoka.
Si ndio?
Mpaka video kila kitu.
Si, nakubali sana. Meneja huyo anatuambia bana kuna ngoma inakuja.
Kuna kasi ya ajabu, kasi ni kubwa.
Kasi ni moja nzito sana, si ndio?
Kisha kwa kweupe mbele kwa mbele tunanyoosha.
Hapo ndo mchana kweupe. Si ndio?
Kisha kwa kweupe mbele kwa mbele.
Tukienda kule mbele tunakutana na fame.
Na fame.
Nakubali. Huo mroroko huo nimeupenda sana. By the way, Wanetu hawa wanaitwa of course wa kulia kule, wa kwanza kabisa anaitwa Kid ambaye pia ameapia kwenye face ya pili ya mchana kweupe ya mwanetu MK13 ambaye unamtazama hapa ameshika mic ya Mnazi TV, yuko katikati amekula zake cap fulani hivi, anaondoka kama 50 Cent wa Town, lakini 50 Cent wa Chuga, lakini Oren Yora alikuweko hapa ametujuza mengi na mengi kuhusiana na
Sisi wa Chuga.
50 13.
muziki. Hiyo ni
13.
si ndio?
Cent.
Nakubali sana. Sasa anaitwa MK 13, unaweza ukamsikiliza na ukaendelea kuenjoy ngoma zake ambazo of course ameanza kuzitoa. Ameshatoa tayari, tuna siku kama 4 hivi tunaendelea kuenjoy mchana kweupe. Hii hapo mbele kwa mbele inakuja na inadondoka leo ambavyo yeye anasema, lakini meneja yuko hapo pembeni Montana, na yeye kaelekeza kabisa, inabidi tupate time ya kuwapa sikio na macho pia. Wanangu wa Mnazi TV, najua sisi watu tuna support vizuri, kama kitu ni kizuri lazima ukione hapa Mnazi TV. Kwa kama kikiwa Mnazi TV na ni kizuri, hebu kipatie sikio, kisikilize.
Nyumbani.
Mnazi TV ni home kabisa, so wote mnakaribishwa. In case of anything bana, share na sisi hapo comment yoyote kwenye comment section.
Mnazi namba hii, Mnazi namba 1.
Namba uno.
Mnazi namba 1 hii town for real.
Number
For real, for real.
Si ndio?
Una push vipaji.
Number
Okay.
Ulipotutolea yenyewe unajua, umetutolea chini kwa sababu ndo track tumepandisha zina wiki wiki.
Ndio, tumetembea.
Lakini tumeondoka, si ndio?
Lakini tumeondoka kwa nguvu.
Okay.
Ya shout out sana pia kwa AG Pambakali Arusha, mamen pale stendi kubwa kwa pembeni, anatisha, anatufanya tuna bling.
Oh yeah.
Kisikia bling za water water drip za askari wa Navy. Ndio hizi. Sasa nenda kwa AG Pambakali, ni pale stendi kubwa kwa pembeni tu kidogo.
Ndio hizo hapo. Okay.
Anapatikana hata ma social media hiyo AG Pambakali Arusha.
Wow. Okay. Tumetisha bana.
Yeah. Kitu kingine da. Bwana, kuna watu sio wanatusupport sana kwa nyuma yetu. Shout out kwa Mande Mtio, shout out kwa Pablo Escobar, au watu wote wanatusupport sana. Wako nyuma yetu yani mpaka unapoona sasa hivi Kidi yuko hapa, mkeo wako hapa, ni watu ambao wako nyuma yetu.
Okay.
Kwa chochote kile, kila hatua tunayopiga wanatusupport, wanatia nguvu kubwa sana.
Oh yeah.
Shout out sana kwao.
Okay.
Fekeche Udani Gang, it is what it is.
Fekeche, Uganda. All the artists in town. Sisi tunakubali artist wote Chuga, tunakubali artist wote Tanzania. Sisi tunakubali mziki wetu. Kwa hiyo sasa tunafanya mziki wetu katika uwanda sio ule ambao umeshausikia, lakini wote tunaukubali, lakini ya kwetu sio kama zao.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Hii ya kwetu tu, ya kwenu mnafanya nyie tu, si ndio?
Utaisikia tu, utaisikia tunafanya sisi. Hii hapa sio cheo cha nanili.
Sinasikika.
Okay.
Jamani, jamani, Fekeche sijakasema sijaongea. Fekeche love bro. Sio kasema Kidi kakaa kimya sana.
Hiyo ni ya kutosha. Hana love na mimi.
Love hizi hapo, heshima sana mwanangu. Bila wewe kila hatua dua afu tutafika, afu bila kuchoka.
Okay. Nakubali ba.
Ushaniambia nisichoke afu sichoki kaka, tutafika.
Hiyo la hatua dua, si ndio?
Yeah.
Mimi nadhani mpaka wakati mwingine, wanaitwa Mnazi TV, endelee kusupport vitu vizuri ambao wanaviachia mwanetu MK13, lakini pia kuna mwanetu Kidi. Wana ngoma zao zinakuja, zingine zimeshatoka, so cha kufanya dondoka pale YouTube, ka subscribe YouTube channel zao, nenda pale IG, nenda ma TikTok, nenda kawa follow kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, kwa sababu wametuambia pia hapo wako na vitu mob ambavyo inatakiwa uvisikilize. Wewe unapenda mziki mzuri, unapenda vitu vilivyo bora vyenye quality na quantity ya hali ya juu, hebu nenda kavisikiliza alafu utaenjoy. Mimi nadhani sina lingine kabisa na sina la ziada, tukutane wakati na time nyingine kabisa. Mimi naitwa Moni himself, mvuva burudani, Mr. Code 133. In case of anything ni follow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii, natumia Moni himself underscore TZ IG, Moni himself underscore TZ TikTok pale. Itakuwa unyama zaidi kama ukiendelea kusubscribe our YouTube channel Mnazi TV. Always to follow pia kama Mnazi underscore TV Instagram, Mnazi TV TikTok, the same pia Mnazi TV hapa hapa YouTube.
Mnazi namba 1.